J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, bado tuko na Zuberi Mkalaboko hapa EFM na tunazungumza sasa performance ya Simba Sports Club katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa anaongoza ligi hivi sasa akiwa ana pointi takriban 34. Kesho anacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini tukiangalia pia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, tofauti ni alama moja tu. Zuberi Mkalaboko, upande wa Simba Sports Club ya Fadlu Davids, tukiona anatoa dozi ya goli nyingi hivi sasa na ndio timu ambayo inaongoza kushinda magoli mengi na kufungwa magoli machache zaidi. Unaionaje Simba?
Simba wameongeza mabomu sasa hivi, wanamlipua lipua kila mtu. Ndicho ambacho nakiona kwa Simba Sports Club. Ubora, uwezo, mtindo wa kucheza wa timu yao, mazingira ya wachezaji, kuwa sehemu ya timu na kucheza kitimu zaidi. Unajua Simba Sports Club inacheza kitimu sana sana sana. Wachezaji wake wengi wana ubora mkubwa, lakini wana faida sana kucheza kitimu. Lakini wacheze kitimu hivyo, wanacheza kitimu kimapambano mno. Simba wanapambana sana. Ndio maana unaweza kugundua Simba Sports Club, chukua mchezaji wao mmoja mmoja, tafuta watu waliko Azam, tafuta waliko Yanga, unaweza kadhani wana kikosi kibaya. Lakini hawa ndio wanaongoza kufunga idadi kubwa ya mabao. Hawa ndio wamefunga mabao machache. Maana yake unajua ni timu ambayo imetega mabomu inalipua vibaya mno. Kwa nini? Timu imetengenezwa kwa ubora sana kitimu. Lakini sasa hivi wameongeza tatizo lingine. Mpanzu ni kama ubani kwenye dua ya Simba. Na akipewa mechi nyingi ndio anayeweza kuitenganisha Simba na madhaifu yake makubwa kwa Yanga. Kukosa mtu aliyekuwa anaweza akawafanya washambuliaji wa Simba wacheze kwa utulivu sana, ilikuwa ni mtu kama Mpanzu.
Simba ina madhaifu makubwa kwa Yanga.
Kwenye eneo la mwisho tu, namna ya kwenda kushambulia. Simba ukiwatoa kwenye back four yao, nenda kwenye midfield, eneo la mwisho la kuunganisha kiungo washambuliaji na washambuliaji. Simba Sports Club walikuwa wanacheza taratibu kidogo, walikuwa wanakosa mtu ambaye anaweza akawa anapambania ndani au akapambania nje. Wanasema wide roaming playing player. Wide roaming playing player. Mchezaji anayeweza kucheza kwenye mapana na maeneo magumu ya kiwanja ndani, afanye deep side movement, akimbie ndani jirani na watu, aweze kutoka pembeni kuja kuzitafuta nafasi. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini sio wide roaming playing player. Si mchezaji anaweza kutoka pembeni akaja ndani akalazimisha timu imebanwa akawa anakuja kwenye mistari anapunguza watu anakuja. Walikuwa wanakosa mchezaji kama huyo, kilipuzi. Simba walikuwa wanakosa kilipuzi. Sasa hivi Mpanzu ni kilipuzi pale Simba Sports Club. Kwa uwepo wa Mpanzu ni kilipuzi. Watalipua sana kwa sababu uwezo wa Mpanzu umeuona, ana nguvu, ana kasi, mbunifu, ana maamuzi, anasoma mchezo, anacheza eneo la mwisho kwa usahihi kwenye mambo mawili, kwenye kuandaa mipango na kumaliza mipango. Sasa Simba Sports Club walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kutoka chini hapa akachukua mpira akaja juu ana move. Maana yake ni kwamba huwezi kumtrack jirani, atatoka mbali. Jean Charles Ahoua eneo la mwisho anapokuja anakuja akiwa slow sana. Mpanzu anakuja kwa nguvu. Sasa sio mchezaji ambaye unaweza ukatembea naye ukamficha. Sasa hili mtafichana. Sasa hiki ndio kitu ambacho Simba walikuwa na kimisi. Ndio maana nikasema Mpanzu ni kilipuzi. Kuna kitu na lugha ambazo watu wasio kwa mpira watakwambia mechi moja umemwona nini? Mpanzu mechi moja tumeona mambo yote unatakiwa kuiona kwa mcheza mpira, anasema 10 soccer commandment. Ananielewa vizuri? Na hawa watu wabishi hawa. Mechi moja tuliona kwa Mpanzu tumeona kila kitu kinaitwa 10 soccer commandment. Anapokea mpira kwa usahihi, ana nguvu, ana uwezo wa kupasia, ana shoot, anakimbia. Fundi mtundu, positive, good passer. Rana. Mchezaji huyu tukisema eti matukio yote kuna mechi atapotea yote, tukio ashindwe kukimbia, ashindwe kushuti, haiwezekani. Ni mchezaji ambaye mgumu kumficha kwenye mechi kama Maxi Mpia Nzengeli. Naelewa mambo anayokuambia. Kwa hiyo hili kwa Mpanzu akasema eti na mimi nakuthibitishia. Mechi ya kwanza si ile, mechi mbili zijazo ana score. Sio kwa kumtabiria.
Mchezaji wa namna hii ni ngumu kumficha. Tunasema ni dexterity player, universality. Naelewa.
Kwa wana Simba wategemee makubwa zaidi hapo.
Kilipuzi wamepata. Ndio maana sasa hivi hata Kibu Dennis unajua yuko South Africa. Ndio maana mechi ya juzi hujamuona. Kuna timu anaitafuta South Africa, Kibu Dennis. Ndio nakupa za ndani. Kibu Dennis yuko South Africa, kuna timu anatafuta. Simba hata wakimiss Kibu Dennis, ujue wa Mpanzu. Wachezaji wa karibu ya Kibu Dennis akiwepo na Mpanzu. Simba alikuwa anataka mchezaji kama Mpanzu ambaye wamemkosa. Zamani alikuwa Chama Clatous. Sasa faida ya Mpanzu ni nguvu, kasi, ubunifu, kitu ambacho kinaweza kuwa faida Simba Sports Club. Wamepata kilipuzi.
Tutegemee makubwa Mpanzu atayafanya katika ligi ya ndani na kimataifa.
Sina shaka kwenye hilo. Na hata wao wanajua. Mtu yote anayejua football alivyomwona Mpanzu anajua hapa limekuja jambo. Simba wamekuja wameleta jambo.
Kwa unavyoiona ligi sasa, Zuberi Mkalaboko, ligi bwana anashika nafasi ya kwanza na wa pili wanatofautiana pointi moja pamoja ambaye anashika nafasi ya tatu. Tofauti Azam 2 FC ameshacheza michezo yake ya raundi ya kwanza, yani mechi 15 za mwanzoni. Upande wa Young Africans na Simba Sports Club wamepishana alama moja. Tunaweza kusema labda msimu huu ligi itakuwa ngumu zaidi kwa yoyote atapoteza mechi katika hawa wanne wa juu kabisa.
NBC msimu huu mkanda mkubwa kuliko Ruksi. Yaani shughuli ipo. So hiyo mkanda ukiwa mkubwa kuliko Ruksi, ukivuta sana umechana Ruksi. Ndio maana unaona utofauti wa hizi alama. Alama moja. Maana yake mtu akifungwa mechi moja zimekuwa mbili tayari. Tayari ligi ipo katika sura hiyo ambayo nimesema mkanda mkubwa kuliko Ruksi. Kwa hali ya ushindani ipo katika sura hiyo kwa NBC, na ndio maana hali ya ushindani tunaiona. Lakini hali ya ushindani tunaiona timu gani dhaifu? Nilisema mimi mwanzo kwamba Simba wata challenge kila kitu hapa. Na wana challenge. Na sasa hivi kuanza kuongeza watu wengine ni shida. Young Africans na wao wanacheza kama umeme umerudi. Kila kitu wanakifurahia sasa hivi. Huo si nimekwambia kwamba Young Africans wanacheza kama umeme umerudi. Kwa hiyo Young Africans wanacheza kama umeme umerudi, Simba nao wanacheza kama vilipuzi, washaamua kulipua kila kitu. Ligi imekuwa ngumu, ndio maana nasema kuihalisia ligi ilipofikia, yani kwamba mkanda mkubwa kuliko ruksi. Kazi ya kushindana kiwanjani na ubora wa wachezaji tunaona na kuimarika kunakuja. Na hata dirisha dogo hili linakuja. Japo Young Africans usajili wao tusubiri tuone, maana yule Fahadi Bayo yule alikuja kufanya trial ameshtuka, hawezi kuwasaidia, wamemwacha. Alifanya majaribio akaondoka kwa
Za ndani sana.
Fahadi Bayo si alikuja hapa. Yale yale tuliwaonya kama walivyoachana Fahadi Bayo, tuliwaonya kwa Nation, wamemsainisha mtoto watu mkataba, wameshtuka, watu wameongea sana, sasa tukapata wakati mgumu, wamemwacha. Kwa Fahadi Bayo alifanya hapa training, akaona matatizo haya. Ukishaona mchezaji anakuja kufanya kliniki, kliniki si uchunguzi, unamchunguzaje mchezaji baada ya kumfuatilia? Yaani ukishaona timu kubwa inasajili kwa kliniki, dunia ishaacha siku hizo first scouting. Hawafanyi kliniki. Kliniki si kuchunguza, hata wewe unaendaga kliniki. Ukisikia bwana amekuja hapa tunamfanyia kliniki, yani timu imeshafeli. Yanga haitakufeli kwenda kufanya kliniki. Lakini sasa hivi wameshtuka, wamemwacha Fahadi Bayo.
Tutegemee ile safu ya ushambuliaji haitovunjwa.
Itovunjwa, labda itaboreshwa. Na nadhani kuona kwenye dirisha dogo nimesikia wanahusishwa na mchezaji mmoja, lakini ni hilo. Bado Young Africans wapo katika ubora, timu inacheza vizuri zaidi sasa hivi, na angalau Prince Mpumelelo Dube miujiza imemsaidia. Unajua timu hizi hazina wana saikolojia hizi, ndio maana wanatumia miujiza. Na nielewa vizuri, Yanga na Simba hawana wana saikolojia, wanatumia miujiza. Kwa sababu timu za watu zilizoendelea, kiwango cha mchezaji kinaposhuka, si anakaa na watu wa timu kujua mnamsaidiaje. Timu zetu kiwango mchezaji hata kama afanye mazoezi hayuko vizuri anaenda kuombewa.
Psychology tu nimemsaidia.
Sio psychology, maombi, miujiza. Saikolojia, hamna wana saikolojia kwenye timu. Yanga na Simba na timu zetu zote za ligi hawana na saikolojia. Kwa sasa hivi wanatumia maombi. Sasa hii ni mbaya. Mtatengeneza legacy na president kwa vizazi vijavyo vya timu yetu. Yanga na Simba hawa wote hawana wana saikolojia, wanatumia miujiza
Kuna umuhimu wa kutafuta watu wa psychology.
kwenye timu. Wangepo watu wa saikolojia, wala Dube usingemuona kanisani kapiga picha. Wala Ateba usingemuona kanisani. Wala usingesikia mtu kaenda kwa shehe huko kufanywa rukia. Maana wengine Waislamu wanaenda kufanywa rukia huko. Lakini kwa nini? Kwa sababu uchawi una nafasi kubwa kwenye mpira wetu. Na uchawi ni saikolojia tu. Kiamini wenzako wanaofanikiwa wachawi, wakati wewe unatembea juani na maiki yako unapata hela. Alafu ukikaa kwenye kivuli baadaye unaonekana mchawi. Ndio hicho. Kwa umoja kitu ambacho kinaigharimu Yanga na Simba, hazina wana saikolojia, wachezaji wanategemea miujiza.
Kwa upande wa Kibwana Shomari tunaweza kusema yeye ni psychology imemjenga vile ambavyo amepewa nafasi anaendelea kuperform vizuri au
Kibwana ni saikolojia tu.
Sababu Kibwana alikuwa achezi mbele ya Kouassi akiwa bora. Sasa ile ni nini? Si alikuwa anapambania ubora wake aurejeshe. Nkane alikuwa anaweza kucheza kwa mahitaji ya Gamondi. Gamondi alikuwa anataka fullbacks mzuri wa kushambulia mistari yote. Anatoka sanduku moja kwenda lingine. Kibwana sio mzuri sana masanduku yote. Ili nalo lina siri. Bwana mdogo mchezaji mzuri, beki mzuri asilia mkabaji, lakini sio mzuri kwa ufanisi kwenye masanduku yote. Alafu sio positive good passer. Katika pasi 10 za Kibwana 3 zinapotea. Fuatilia. Fuatilia. Kibwana mzuri akichezesha winga. Fullback anaweza kucheza na winga mwenzake. Apige pasi mbele ya winga, lakini kufanya pasi zinazoingia ndani. Apige diagonal twende ndani, tufanye movement ndani. Aende ile eneo la ziada aweke yeye akafanye cross. Afanye cutback cross. Cutback cross ni vitu ambavyo anapungukiwa. Sasa kwa timu ambayo inakuwa ikienda ikifika mstari wa katikati wa uwanja inahamisha mipira kwenda katikati, Kibwana anakuwa bora. Mfumo unaocheza Sead Ramovic Kibwana anamsaidia. Lakini mfumo wa Gamondi Kibwana alikuwa asaidii. Mfumo ule alikuwa anacheza yule Nabi, Kibwana alikuwa anasaidia. Kwa sababu Nabi alikuwa anatumia traditional winger, mawinga wale wa asilia, wale wajadi. Mawinga wa jadi, Tuisila Kisinda, huyu Faridi, Morocco, Kibwana ndo anaweza kucheza na watu kwa wale. Sababu Kibwana ni mtu wa pasi mshale. Pasi mshale D amwekee winga mbele akimbie. Sasa ukitaka timu iwe collective kutoka maeneo yote ile unakuta unamkosa. Unanielewa vizuri? Sasa hiyo sio tatizo, ni tatizo la mfumo wa timu kucheza. Sasa si mchezaji asipopewa nafasi mnasahau kwamba anaweza kawa hafiti kwenye mfumo wa mwalimu. Ndicho ambacho tunakiona kwenye
Sasa hivi tutegemea atapishana sana na Yao Kouassi.
Itategemea Kouassi akiwa kwenye fitness yake na kocha anataka nini kwa Kouassi, anataka nini kwa Kibwana. Sasa kuna wakati makocha ndio wanajua mimi kwa mchezaji huyu nanufaika naye vipi kiwanjani kwa faida ya mbinu zangu. Sababu mbinu ni za mwalimu kwenye timu. Kwa kama Kibwana ananufaisha mwalimu na mbinu zake kwenye timu itakuwa faida hiyo. Lakini bado nadhani Kouassi anapokuwa yupo katika ubora wake na Kibwana ipo tofauti. Kouassi ana usalama sahihi sana kwenye masanduku yote. Ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwake.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.